Sabah alkhair, karibu kwenye makala ya Je, Wajua, ukiwa nami nahodha wako. Leo hii tutaangazia maana ya neno sanaa. Je, wajua kuwa sanaa ndilo neno la Kiswahili linalotumika sana isipofaa? Watu wengi wanadhania sanaa ni ile hali ya uimbaji na msanii ni mwimbaji. La hasha! Sanaa ni ujuzi, weledi ama maarifa ya ubunifu, mbinu za kufikisha ujumbe kwa watu mahususi. Inaweza kuwa uchoraji, ufinyanzi ama hata uimbaji, ili mradi tu ujumbe ufike. Naam, ni matumaini yangu umeweza kufahamu, kuburudika na kuelimika. Kwa haya na mengine mengi, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na uguse kengele hapo chini. Achia komenti yako ili.